Ni siku kubwa sana kwao, manake wanajiunga na shule za upili, na ni siku nzito sana kwa wazazi, huku ikiwa siku kubwa sana kwa watoto na wanafunzi wanaofurahia kujiunga na shule za upili, ni siku nzito sana kwa wazazi ambao wanahisi economy ni ngumu na watoto lazima waende form 1.
Ya form 1 liwe liwalo lazima. Hawa ni watoto ambao wamekuwa nyumbani karibu muhula mzima. Hawa ni watoto ambao walifanya KCPE chini ya masharti magumu, mazingira magumu ya COVID-19. Hawa ni watoto ambao wanarudi shuleni wakati ambapo bado kuna COVID na inatishia zaidi.
Jamani, yani hapa tutasema mambo mengi, manake kwenye mjadala wa JamboKenya hilo ndo swala ambalo tutakuwa tukilizamia kiundani zaidi. Tutazungumza labda na wazazi, tuzungumze na walimu wakuu. Lakini kwa mzazi ambaye unampeleka mtoto wako shuleni, zungumza naye, mtie mtoto moyo, manake unaona haya yanatokea katikati ya mwaka, yani kwamba hapa mambo yamebadilika kidogo, timetable ya elimu hapa nchini ilibadilika. Hatuna jinsi, lazima tusonge na wakati. Wanafunzi, kama mnasikiliza, tafadhali mkienda shuleni, nendeni mkasome. Wazazi wanajikaza sana, wazazi wanajituma sana, wazazi wanajinyima sana. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi na unasikiliza Radio Citizen JamboKenya asubuhi hii, kama uko ndani ya school bus, aidha unaenda tu shule ama unapelekwa form 1, jamani, nenda ukasome. Go concentrate on your education. Nenda ukasome, manake siku hizi maisha ni magumu na wazazi wanajinyima sana. Wazazi wanajinyima.
Kando na kujinyima, wewe kama mzazi lazima uzungumze na mwanao, manake mazingira ni mapya. Kuna wengine wanaenda boarding kwa mara ya kwanza, wataenda kukutana na watu wa tabaka mbalimbali, makabila mbalimbali, kutoka yani watu tofauti. Wewe mzazi, mtoto unampeleka shuleni, umesema naye, umezungumza naye, umemshauri, umempa mawaidha. Hayo tunakuachia wewe, na mtoto anapoenda shuleni ajue ni mazingira mapya na matarajio pia ni tofauti.
Ni culture ambayo lazima tujifunze kama Wakenya. Culture ya wazazi kuongea na watoto wetu lazima tuifanye iwe ni jambo la kawaida, ama tulifanye liwe ni jambo la kawaida katika familia zetu. Lazima tutengeneze mazingira na nafasi ya wazazi kuzungumza na watoto mara tena na tena. Tuwe ni rafiki za watoto wetu. Kwa hiyo jambo linapotokea, mtoto haogopi kukuambia. Mtoto akisikia sijui wengine wanapanga kufanya nini, anakuwa wa kwanza kuconfide in you. Lazima tutengeneze hayo mazingira.